Wakizungumza katika mkutano wa jukwaa la wadau wa mnyororo wa thamani wa zao la parachichi, wadau hao wamesema kuna haja ya kutafuta namna ya utozaji ushuru mara moja ili kupunguza gharama kwa wasafirishaji.
Lile gari kubwa sasa linaenda na mzigo huko mbele, wana liblock kwa wanasimamisha kwa bwana ushuru nani, tuonyeshe ushuru. Akionyesha vile vibali ambavyo walilipiwa kule, wanamwambia mbona ile gari sio lenyewe. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini ile park house imejengwa mbali. Kwa hiyo kila gari ile inapotaka kwenda kuchukua mzigo kule inabidi kwenda kulipa kodi upya, kwenda kupata kibali upya, nani kibali maalum cha kupitisha gari kule kwenda kule. Na tunafahamu kuwa vile vibali havitolewi bure.
Ulipe sesi, lakini mtu ameingiza kiwandani, amefanya packing. Akishafanya packing manake analipa serikali kuu, analipa TRA. Sasa umelipia TRA, ukafika kwenye kituo fulani, unaambiwa ulipie tena. Sasa pale nifikiwa wakurugenzi, hapo tuwe makini.
Park house zitawekwa kwenye maeneo ambayo yako karibu na mashambani. Labda hiki pia nacho kinaweza kikasaidia kwenye hizi multi-taxation.
Afisa kilimo mkoa wa Njombe Wilson Joel hapa anasema kuwa elimu ya pamoja inahitajika kulishughulikia jambo hilo.
Nakumbuka ni kwamba kitu ambacho tulisema pale, issue kubwa ilikuwa ni issue ya coordination, kwa sababu ni issue ya yule wa kule mwishoni kule.
Suala la barabara ni miongoni mwa changamoto ambazo zimeanza kufanyiwa kazi na wadau wa serikali.
Barabara hizi serikali itazipa kipaumbele na kuzifanyia ukarabati kiasi kwamba zikaruhusu sasa yale magari makubwa ambayo yana zaidi ya amini yanabeba zaidi ya tani 10 na kuendelea yakaweza kuaccess kule ambako matunda yanapatikana.
Basi mchukue maoni ya wadau na msichambue hizo barabara, mnaweza mtakuwa nazo nyingi. Msichambue, mweke katika kipaumbele, barabara ya kwanza ipi, ya pili ipi, ya tatu ipi, kusudi ziingie kwenye kinyang'anyiro.
Tarehe 3 tutakutana na wataalamu kutoka TAMISEMI na TARURA kwa ajili ya kufanyia evaluation na kuja kufanya tathmini kwa hizo barabara zilizopendekezwa.
Wadau hao pia wameshauri kuwapo kwa vyeti vya utambulisho wa parachichi zenye ubora ili kuitambulisha Tanzania kuwa na wazalishaji bora kuliko ambavyo sasa haitambuliki.
Uwe na utaratibu wa kutoa certificate of origin.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.